Msanii Harmonize ameonyesha upendo mkubwa sana kwa DJ wake Seven. Na hii ni mara ya kwanza Harmonize anaonyesha hiki kitu kwa DJ wake huyo. Sina shaka pengine Harmonize atakuwa na mapenzi makubwa sana DJ wake huyo Seven, ambaye mpaka hivi sasa wamefanya kazi nyingi sana. Lakini pia wamekuwa wakishirikiana kwa muda mrefu mno, yani toka Harmonize yuko WCB Wasafi, DJ wake huyo Seven amekuwa naye moja kwa moja na kwa kipindi kirefu zaidi. Lakini hii ni upendo zaidi kwa Harmonize kwa kuonesha kwa DJ wake huyo Seven. Baada ya Harmonize kushare DP yake ya Instagram, akitoa picha yake mwenyewe binafsi, lakini pia akiacha hata picha ambayo ameiweka ya rais kutokea Rwanda, Harmonize sasa hivi ameamua kumweka DJ wake Seven. Na huu ni upendo mkubwa sana ambao Harmonize anaweza kuonesha kwa DJ wake huyo Seven. Sasa Harmonize kashafanya vitu vingi sana kwa DJ Seven, lakini this time ameonyesha upendo mkubwa sana, na huu upendo maybe ni upendo wa ajabu sana, kwa sababu sio rahisi wasanii wengi kuweka picha za ma DJ wao katika DP zao za Instagram. Ukiangalia vizuri kwa umakini zaidi, Harmonize ameweka picha ya DJ7 akiwa amevalia nguo nyeusi na background ikiwa ya red, yani ikiwa background nyekundu. Kisha Harmonize hajaandika jambo lolote, na hii ikiashiria ni upendo sana. Ukiangalia Insta story za Harmonize toka pandishe hii video ama hii picha amini ya DJ7, ukiangalia kwa umakini zaidi, Harmonize ameshare tu Insta story yake akiwa na mwanaye Zuu jana katika mechi ya Yanga. Katika mechi ya Yanga akaandika "Not our day, good game Yanga", akaitagi pale. So Harmonize hivyo, kwa hiyo akaandika pale na kuweza kushare, lakini kwenye Insta story zake Harmonize ameshare nyimbo yake ya Sing Again, and of course ni ngoma ambayo hivi sasa inafanya vizuri sana na ni ngoma ambayo inapendwa na watu wengi sana, watu wa lika lote wanaipenda hii ngoma ya Sing Again. So ukienda katika page ya DJ7, tuangalie DJ7 yeye ameposti nini kuhusu Harmonize kushow love na kumweka DP katika Instagram yake. Ukiangalia kwa DJ7, yeye ameamua kumweka Harmonize kama kuipa fadhila ya kwa kile ambacho amekifanya Harmonize kumweka DJ7 DP. DJ7 yeye kaandika pale, ameandika pale tarehe 21, tarehe 21 7, tarehe 21 Harmonize anatoa nyimbo ambayo DJ7 amemshirikisha. Baadaye hawa DJ7 kuna post yake akapost nyuma kaandika "Just say yes na kupenda", akashare makopakopa na nini. So ngoma inayokuja ya DJ7 yuko featuring ama amemshirikisha msanii Harmonize. So hawa sio mara ya kwanza kufanya ngoma. Hawa ni wasanii ambao wana ngoma tofauti tofauti. DJ7 na Harmonize ni wasanii ambao washawahi kufanya ngoma tofauti tofauti na wanazo ngoma nyingi kabisa ambazo wamewahi kufanya, ambazo maybe nyingine hazijatoka, lakini baadhi zao chache zimeweza kutoka. Sasa ukiangalia kwa DJ7, ngoma ambayo amemshirikisha Harmonize ni ile ngoma ambayo iko na Baddest, ni Twende Wote. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, ni ngoma ambayo pia ilifanya vizuri kwa sababu ni ngoma ambayo ipo current, hata sasa hivi ukiweza kuiplay ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Inaitwa Twende Wote, DJ7 featuring Harmonize and Baddest. So hii ni ngoma nzuri sana. So Harmonize na DJ7 upendo wao itoshe kudhihirisha kwamba wana upendo mkubwa sana. Lakini ile ngoma kama Litakufa Jitu, DJ7 featuring Harmonize and Country Boy, ukiangalia hiyo ngoma pia ni ngoma kali sana ambayo wawili hawa waliweza kufanya wote na ikawa ngoma ambayo inapendwa na watu wengi zaidi. Lakini kashafanya ngoma pia na Louis inaitwa Gimme. So ukiangalia DJ7 na Harmonize ni watu ambao wanapendana sana. Inawezekana hakuna DJ ambaye mwenye bahati ya kupendwa na mtu wake wa karibu ama bosi wake maybe kama Harmonize anapofanya kwa DJ7.
Ukiangalia Diamond, yeye DJ wake ni Romy Johnson, ambao hao ni ndugu. Ukiangalia hauwezi kufananisha upendo wa ndugu na upendo wa mtubaki. So kwa alichokifanya Harmonize kwa DJ7 ni zaidi ya upendo, kwa sababu si rahisi watu ambao mmekutana tu ukubwani. Sasa nikukumbushe DJ7 haso zake alipotokea. DJ7 ametokea katika kituo kimoja cha TV, alikuwa anafanya huko kazi za kuplay ngoma. Nafikiri hata Harmonize pia walikutana huko na waliweza kubadilishana namba za simu na mwisho wa siku kujenga chemistry nzuri ya kufanya kazi wawili hawa. Sasa hii si mara ya kwanza kwa watu mbalimbali kukutana na kujenga chemistry, lakini pia kuandaa kitu kizuri. Sasa hivyo ndio jinsi ambavyo Harmonize na DJ7 waliweza kukutana. Na ukiangalia Harmonize ameanza kuwa na official DJ mwaka 2017 ndio ameanza kuwa na official DJs. So 2015 Harmonize alitambulishwa Wasafi mwezi wa 11, aliweza kutambulishwa mwishoni mwa mwezi wa 11. And then akawa maswali mengi sana, hii ngoma imekuwaje Wasafi Record na nini? So watu wengi wakawa wanajiuliza maswali, maybe amerekodi katika record label ama studio ya Wasafi, lakini kaja ikafahamika kwamba Harmonize ni msanii wa kwanza wa WCB. So ilipofika 2016 wakaanza kufanya kazi wasanii wengi kutoka WCB, wakaanza kujitafuta, and then 2017 wasanii wa WCB wengi walianza kujipata. Of course walianza kujipata na wakaanza sasa kuajili vijana wenzao. Kwa Harmonize akaanza kuajiri baadhi ya watu kama vile watu mbalimbali kama vile labda Jablanti, unajua anaweza aliweza kumweka pale ambaye ni mpiga picha wake, lakini pia ni hao kina DJ7, watu wengi wakina Mudi Mnyama the official bodyguard Harmonize. Unajua kitu watu ambacho wafahamu kutoka kwa Mudi Mnyama ni muda mrefu sana yupo kwa Harmonize. Mudi Mnyama ni long time, Mudi Mnyama yupo kwa Harmonize, ni muda mrefu sana sana sana. So wamekuwa na chemistry pia nzuri kati ya Mudi Mnyama na Harmonize kwa kipindi chote hicho ambacho hawa wawili wameweza kufanya kazi. Lakini pia watu ambao wameongezeka, alikuwa Mr. Puaz ambaye ni meneja aliompeleka Harmonize Nigeria bwana kufanya naye tour. So wakati ule Harmonize anafanya tour zile za Nigeria, Mr. Puaz ndo lilikuwa wazo lake kwa Harmonize kuweza kufanya hiyo tour, ambapo ilimpelekea Harmonize kufanya tour kubwa sana Nigeria na kuweza kujitangaza vizuri kimziki, na ilimpelekea pia Harmonize kupata mashabiki wengi Nigeria. Na wakati huo pia anatembea na tour yake, DJ7 pia yupo. Na hata tour ya mwaka 2021 Harmonize wakati anaenda Marekani, sehemu kama Arizona, DJ7 ndiye alikuwa DJ wake, ambapo kokote kule alipokuwa akienda Harmonize, basi DJ7 lazima alikuwa yuko pembeni yake akihakikisha kwamba Harmonize ngoma zake zinafanya vizuri na anaperform vizuri kwenye show. So niambie hapo kwenye comment, wewe ulishawahi kuwa na mshikaji design hiyo ama ambaye